Kwa maandalizi ya saizi ya hawa watu wanamuunga, naona hata jawa.
Ni swala la muda, ni swala la muda. Mimi msimamo wangu uko pale pale.
Ndio.
ECOWAS wale ni vibaraka. ECOWAS wale ni matapeli tu, ni maagenti wa magharibi. Mimi napenda kuwaita corrupt mania. Corrupt?
Huyu Tinubu, unahisi Tinubu itaendelea hata kama miaka 5?
Tinubu hawezi maliza muda wake nchini Nigeria. Na akimaliza muda wake ni muhula mmoja, tunao muhula mmoja ni kwa shida sana.
Ndio.
Lakini Tinubu atakuja kupigiwa katika serikali dhaifu, katika serikali ya ovyo nchini Nigeria, ya ovyo. Basi serikali ya huyu mzee Tinubu ya ovyo sana.
Ndio, sawa.
Muhammad Buhari alikuwa ndio ni rushwa nyingi na nini, lakini Muhammad Buhari alikuwa kidogo anaweza ile nchi anaiweza weza fulani hivi.
Ngapi wewe? Sawa.
Yaani mbali na mapungufu yote, yani ni kama vile Kikwete mabongo.
Ndio.
Lakini Buhari ile nchi anaiweza weza, alikuwa anaiweza weza fulani.
Mimi
Lakini kumpa chao Tinubu au Tinubu huyu mzee, kwa sababu ya uzoefu wake na nini na utajiri wake, Tinubu bado fikra zake zimeshachoka, hawezi isaidia Nigeria tena.
Naam. Sawa.
Kwa sababu Afrika tunachagua katika misingi ya kichama, misingi ya kisiasa, kujuana.
Ndio.
Ndio maana akapewa nafasi, lakini in a real sense ile nchi ya Nigeria sasa hivi ilitakiwa apate mtu mwenye miaka 50, 45 kwenda 50 ndio aongoze ile nchi.
Hapo hapo kitu hapo.
Kwa pale ilipo Nigeria, mtu ambaye ana fikra kidogo changa, miaka 45 mpaka 50 ndio angetakiwa aongoze ile nchi. Lakini kuendea kwamba wazee,
Sawa. Ndio.
ile nchi ya Nigeria ni hasara na ni hatari kubwa iko mbeleni. Sasa nikikwambia kitu kimoja mtaalamu Putin, ya kwamba na kama vita tunavyokuambia siku zote vina tabia ya kuondoka na watu.
Naam. Ndio.
Mtu ambaye anategemea pale avamie Niger ni huyo huyo. Ni huyo huyo nani?
Okay.
Nigeria.
Tinubu. Okay.
Na nikamwambia siku moja jana ndoto kwamba tuna miaka 10 ya vurugu. Jana nimeambiwa tu jana, tuna miaka 10 ya vurugu duniani. Miaka 10 ya vurugu tunayo mpaka kuanzia 2022, miaka 10 ya vurugu duniani.
Miaka 10 ya vurugu.
Miaka 10 ya vurugu ndio sasa hivi tupo katika kipindi cha miaka 10 ya vurugu. Yaani kwamba mchambuzi mmoja anaitwa Brandon anakuambia the collapse of the society.
Ndio.
Kwamba our society is collapsing, is declining. Tunapromoka in many ways, kiuchumi, kisiasa, kimaadili, kinini, the collapse of the society. Sasa Nigeria wanatakiwa wavamie pale kwa sababu moja kubwa, kwamba Nigeria, Ulaya kote huko wamejaa Nigeria.
Ndio.
Marekani wako zaidi ya 500,000 wa Nigeria.
Okay.
Uingereza wako zaidi ya 190,000 na kitu, Uingereza peke yake
Ndio. 100,000?
na 90 na kitu
Yes. Wa Nigeria hao.
Nigeria hao. Nenda Denmark wamejaa wa kutosha.
Ndio.
Nenda Sweden wa kutosha. Nenda Netherlands wa kutosha. Nenda wapi? Wa Nigeria hao.
Ndio. Okay.
Sasa wa Nigeria na Umoja wa Ulaya na Marekani, yani ni kama vile nyama ya mbavu.
Ndio.
Kama nyama ya mbavu hivi. Sawa. Wa Nigeria ni wachapakazi, wameaminiwa na wazungu sana kuliko mataifa mengine huku kusini mwa jangwa la Sahara. Ndio maana Nigeria ile nchi ni full puppet. Ni puppet mania full wale watu. Hawawezi kusimama upande wa wenzao, wa Afrika wenzao hata siku moja hawawezi. Uchumi wa Nigeria uko chini ya wazungu kwa asilimia kubwa. Ndio maana Nigeria pia kuna maskini wengi sana, kwa sababu tu ya mfumo wa maisha ya Nigeria ni wa kibepari. Nigeria wananufaika sana na uwepo wa Boko Haram
Sawa sawa.
sana. Makampuni mengi ya mafuta pale ni ya wazungu. Sasa sikia kitu kimoja.
Ndio.
Ile nchi ya Nigeria, rais kuondoa madarakani ni very simple.
Ndio. Okay.
Tinubu huyu wa sasa ni dhaifu. Sasa ili aondoke madarakani yeye na ili yani Putin iko hivi. Ili abaki madarakani avamie Niger.
Okay.
Na ili aondoe madarakani avamie Niger.
Kwa hiyo akuvamia na kuvamia lazima ataondoka.
Akivamia anaondoka.
Asipovamia anaondoka. Waafrika hawataki avamie. Afrika nzima makampuni, mashirika wametuma barua za kutosha na Nigeria. Waachane huo mpango. Acheni huo mpango wa kuvamia Niger, ni ndugu zenu.
Ah, okay.
Akivamia manake ni kwamba kutazuka migogoro ya ndani kisiasa, atakuwa atadhoofika sana kisiasa.
Pia mpaka wa Nigeria wenyewe wanasema kwamba tuko tayari kuona ndugu zetu wanakufa.
Wamesema hatuko tayari.
Wananchi wa Nigeria pia eh.
Wamegoma kwamba hawataki wa Nigeria. Kama nchi wananchi hawataki. Alafu wewe unataka uvamie, vamia uone, wanakuondoa madarakani. Ndio maana alipotangaza kuvamia.
Ndio.
Siasa za dunia bwana, hizi siasa za dunia. Haki ya Mungu. Ndugu yangu nani Putin?
Ya, muda.
Ndugu yangu Putin, nadhani mwezi wa 9,
Naam.
japo kwa bahati mbaya sana hujabahatika kupata kitabu vyote viwili,
Naam. Ah, kile nitachukua tatu.
lakini mwezi wa 9 ninatoa kitabu kingine
Eh.
kinasema mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu.
Mfumo wa Babylon.
Na maisha magumu kwa mwanadamu.
Ndio.
Maisha magumu kwa mwanadamu na mfumo wa Kibabiloni ambao upo.
Ndio.
Ambao mfumo huu upo. Mfumo unaotusumbua. Sasa Tinubu akivamia Niger, wananchi watamchukia na atapinduliwa. Ndio maana mwanzoni alipoanza kuvamia, jeshi likapata vimemo. Jeshi likapewa vimemo ya kwamba mpindueni Tinubu, muondoeni madarakani. Sio, umeelewa?
Ah, ndio kile. Yes, tuliandika ile kitu wali sawa sawa.
Jeshi likasema kwamba tumepata taarifa kwamba jeshi likawa standby kwamba anataka kupinduliwa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kuvamia Niger.
Hivi ni nini ambacho jamaa wa Niger amepata sana support kwa Afrika? Ni kwa sababu rasilimali za nchi zinavyoibiwa na mazingira yalivyo. Mbona ule amepata sana support kuliko wengine walioweza kufanya hivi?
Tumechoka. Alafu kizazi cha sasa ni kizazi cha mwaka 2000.
Ndio.
Asilimia kubwa ya Afrika ni vijana. Asilimia 62, 52, 62 ni vijana.
Ndio.
Taarifa watu wanazo, maarifa watu wanayo, watu wanaona. Au pia vile vile ECOWAS hawa ni matapeli tu. Ushindi wa kumaliza magaidi, magaidi wako wa kutosha, magaidi Afrika Magharibi wameshindwa kuwamaliza. Magaidi wako Niger, magaidi wako Burkina Faso, magaidi wako Afrika Kati, magaidi wako Mali, magaidi wako Nigeria, magaidi wako si wapi ndani huko, magaidi wako Afrika Magharibi yote, na ECOWAS ipo. Na ECOWAS ipo. Watu wanakufa, umaskini ECOWAS ipo. Sasa wanafiki wale leo hii waingia watu madarakani kwa just for the good. Sababu wanaingia for the good. The coup d'etat in Niger ilikuwa just for the good. Kuweka mambo sawa, to settle their disputes, to solve their economic problems within Niger.
Ndio.
Sasa wewe unataka wewe kwamba tuvamie, eti tunavamia ECOWAS wakati kuna shida kibao. Kuna shida kibao ndani ya Afrika. Kibao. Kwa hiyo watu wamechoka. Na hizi agencies zetu haya ma economic integration, sijui ECOWAS, sijui SADC, sijui African East Community, sijui nini, ni ya ovyo tu, hamna anachokifanya Afrika. Wamefeli kutatua changamoto za mtu mweusi kwa muda mrefu. Sasa Waafrika hawezi kuruhusu eti nchi moja ivamie nchi nyingine. Ndio maana hata issue ya Uganda na Rwanda, issue ya Kongo na Rwanda ilipigwa kelele sana. Waafrika sasa hivi hatutaki kuuana sisi kwa sisi. Hatutaki kuuana sisi kwa sisi. Tumesema enough is enough. Hatuwezi kuuana kwa maslahi yote ya Mfaransa, kwa maslahi ya Marekani. Na ikitokea hivyo basi ni wapumbavu, hiyo laana itaendelea kula tu. Kwani Libya hapo nini kimetokea? Libya na kalika, yuko Uturuki pale, yuko Misri pale, yuko Urusi pale, yuko Marekani pale, yuko Saudi Arabia pale. Libya imekuwa ni lango la walanguzi, wapigaji wa UNO wamejaa pale.
Sawa sawa.
Ndio maana Ibrahim Traore anakuambia kwamba hatuwezi ruhusu kilichotokea Libya, hatuwezi ruhusu kutokea Niger. Mfaransa anapambana kuvamia. Na taarifa nimeziona kwamba kuna msafara umeonekana, si unatokea wapi huko.
Msafara wa Ufaransa
Algeria.
Sijaangalia vizuri, lakini kuna msafara mkubwa tu. Kwa hiyo hicho kuvamia Niger ni swala la muda tu. Swala la muda. Na ndio maana kufa kwa Prigozhin Urusi na nadhani Putin, mimi nikianza kumchambua Putin wasemaga nimehama nimenunuliwa. Kumbe mimi nachambua uhalisia. Mimi sitaki kuficha ficha, nachambua uhalisia. Hicho kuuawa kwa Prigozhin I say, yani Prigozhin alivyokuwepo ndo Wagner inaonekana kuwa Wagner. Uwepo wa Prigozhin ndo Wagner, yani Wagner ni Prigozhin. Baada ya Prigozhin kuondoka, Wagner itakuwepo tu, lakini itakuwa ni ya kisiasa zaidi, sio ile ya kazi kazi, sio mandazi.
Okay.
Orchestra wale wanamuziki, let the music play. Prigozhin ndio ana mapungufu yake, lakini Vladimir Putin, mtu yote, kamanda yote aliyetangaza kugombania 2024 amemfungulia kesi. Prigozhin sio mwanasiasa, Surovikin sio mwanasiasa, Utkin sio mwanasiasa. Umeona? Lakini walitangaza kugombania nafasi tofauti tofauti kwa uchaguzi wa 2024 ndani ya Urusi. Walipotangaza tu kugombania ndani ya Urusi wakafunguliwa kesi. Utkin amefanya matukio ya kufa mtu ya ajabu kwa sababu ya Urusi tangu mwaka 2014. Unafungulia kesi mwaka 2023 kwa sababu amesema anagombania. Sawa? Haya, Prigozhin alitangaza naye kugombania ili aingie kwenye siasa, apate nguvu ya kusikika na kuongea zaidi. Ndio huyo unasikia na kusikia hilo ambao bado serikali ya Urusi haijatangaza rasmi. Utkin hivyo hivyo na makamanda wengine wote.
Ndio, sawa.
Yaani ni hatari sana. Ni hatari sana. Vladimir Putin sio mtu ndio tunamkubali katika mambo mengi, lakini yule mwamba hataki mchezo mchezo. Sio mtu wa mchezo mchezo. Anataka viongozi ambao ni watiifu watakaofuata kile ambacho kipo mezani. Lakini sio uanze sema kwamba I think I'm the smartest man on this table.
Kwa mfano unasikia kiongozi? Hata wewe unaona kama kuna wajinga jinga wengi sasa wameanza kusumbua huku.
Anawalimuvu.
Inaanza kukosa raha. Inaanza kukosa raha, unaona yani.
Sikia nikwambie kitu kimoja, sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Naam.
Nataka nimalizie kitu kimoja kwanza, sawa eh?
Naam kaka.
The Elon Musk walikuwa wanamuandama sana Elon Musk. Elon Musk wale wanamwandama sana Elon Musk. Wale mahaka wale.
Ndio.
Akawaambia, don't kill what you hate, protect what you have. Alitweet Elon Musk, don't kill what you hate, protect what you have. Unachokichukia siku zote usikiharibu, usikiue unachokichukia, ila linda sana ulicho nacho. Huwa linda, yani kile ulicho nacho, yani kile ambacho mimi ninacho, wewe unacho ndugu yangu, nani Athmani jina lako, si ndio?
Yes.
Jina linda kile ambacho ulicho nacho, hicho unataka ukilinde wewe, ila usiende kuharibu kile unachokichukia. Maana ni kwamba tumia isolation policies, una avoid ya watu, una avoid kwa njia ya kipekee sana. Ndicho ambacho Vladimir Putin support. Vladimir Putin anaenda mbali zaidi, kwa sababu wale ambao ni key figures na Urusi wanafahamika na Urusi, unawadhibiti kwa namna gani, kwa misingi gani, watu ambao ni key figures. Kwa inabidi ukubali lawama, bora lawama kuliko nini? Kuliko fedheha. Nakumbuka lengo la magharibi ni Urusi igawanyike, ni wao kwa wao tofautiane. Na ndio maana mimi mwanzoni nilisema hivi, Vladimir Putin anatakiwa awe makini sana, atatue shida yake na Prigozhin in a very, yani si nisemeje,